Inamaanisha kwamba kuna marejeleo ambayo yatafanyika kule nchini Zambia baadaye kwenye mechi hizi ambazo za kuwania nafasi za Kombe la Afrika 2017. Hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Ni Temanzu. Moja kwa moja basi tuanze na vidokezo. Mkutano wa maombi wa kuombea naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang wafanyika huko Kuresoi. Jumba la orofa 6 la poromoka huko Rongai huku mtu mmoja akithibitishwa kufariki.
Hakuna mwalimu yeyote Kenya mzima ambaye atarudi kufundisha kwa darasa mkono mtupu. Lazima serikali ipeane senti ambazo koti ilipitisha tupewe.
Na walimu washikilia kuwa kesho hawaingii darasani licha ya TSC kutishia kuwaadhibu kutokana na mgomo unaoendelea. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Ninaanza taarifa hizi kwa kunukuu, hatupepesi jicho ng'o, mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, huu ndio msimamo waliochukua walimu kupitia wasimamizi wa miungano yao baada ya kutishia ama kutishwa kufutwa kazi na tume ya kuajiri walimu nchini, yani TSC. Kulingana na walimu, wamechoka kutishiwa ilhali wana kila haki ya kutetea haki zao waliokabidhiwa kupitia mahakama. Wakati huo huo, viongozi wa dini wameunga mkono walimu na kuitaka serikali kuwajibika.
Teachers who participate in an unprotected strike cannot claim the protection of employment laws when the employer commences disciplinary action, including dismissal from the teaching service.
Ni usemi huu ndio ulioibua tofauti kubwa na miungano ya walimu KNUT na KUPPET pale mwenyekiti wa tume ya huduma za walimu Lydia Nzomo alipotoa masharti kuhusu mgomo wa walimu unaoendelea. Alisema kuwa endapo walimu hawatarudi kwenye majukumu yao ifikapo Jumatatu tarehe 7, wote watafutwa kazi na kutajwa kuwa wamepuuza majukumu yao. Hii leo Nzomo amepokea msuto kutoka miungano yote miwili ya walimu na kudokeza kuwa hawakutishika siku za awali, itakuwa ni sasa baada ya kupata kibali kutoka kwa mahakama.
We had ministers. Kamotho told us he will sack us in dozens. He never did it. Gutu said he will sack us. He never did it. Saitoti professor said he will sack us. He never did it. And the other day, you had the late, and may God rest his soul, our learned friend Mutula Kilonzo said he will sack us in dozens. Did he do it? If we never did it, Kaimenyi himself, the CS, has never said he will sack us. Who is the chair lady of Teacher Service Commission?
Kusema tena walimu wafuate sheria ni unafiki mtupu, na sisi hatutatishwa na unafiki, tutaendelea na mgomo.
Walimu wakiongeza kuwa TSC haina mamlaka ya kumfuta mwalimu yoyote ila kuhakikisha kuwa walimu hawana bughudha yoyote. Kinyume cha hayo, walimu wanatarajia kuwa ifikapo asubuhi ya tarehe 7 mwezi huu, nyongeza yao itakuwa kwenye akaunti zao kama ilivyoagizwa na mahakama, ili kupunguza athari kwa wanafunzi wanaotaabika muhula huu wa tatu.
Kama hatujapewa, waseme nini, wasiseme, waruke juu, waimbe, hatuendi darasani. Huo ndo msimamo wetu.
Walimu pia wamepata utetezi kutoka kwa maaskofu wa makanisa Katoliki na Kianglikani. Viongozi hao wa dini wamesema kuwa walimu wamevumilia kwa muda mrefu na serikali inastahili kuwajibika.
Mimi kuhimiza kwamba wapawe haki yao, kwa sababu wao nao ni Wakenya. Wengi katika leo katika bunge sasa, na nasema hivi nikijua walikuwa ni walimu, lakini unakuta sasa tofauti ya mwalimu na yule aliye na cheo, aliye na degree kama ile ama cheti kama chake, wengi tofauti ya hela ni chini sana.
Courts are not a solution. In the first place, I think the government, the TSC, was wrong to go to court. This is something that should be dealt with on the table. So even now, I think teachers are rightly claiming what is theirs. TSC have a responsibility to pay them.
Ifikapo Jumatatu, mgomo wa walimu utaingia wiki yake ya pili, huku walimu wakitumiwa ujumbe kutoka miungano yao kukutana katika afisi za KNUT na KUPPET hapo kesho katika kaunti zote ili kujadili mkondo ambao mgomo huo utachukua. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Naam, wakati huo huo mgomo wa walimu ukitarajiwa kuingia wiki yake ya pili hapo kesho bila suluhu yoyote. Mtazamaji, KTN imetembelea shule kadhaa na kujionea masaibu wanayopitia wanafunzi, haswa wale ambao wako katika darasa la 8 wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa baadaye mwaka huu. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Wanajitahidi kufika shuleni siku ikiwa bado changa, huku wakifahamu kibarua kinachowasubiri kukabiliana na mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 katika siku chache zijazo. Lakini leo ni tofauti kwa vile wanafunzi wa shule hii ya Bungoma DEB wamefika na kupata taswira isiyo ya kawaida. Ni jambo lililowatia wasiwasi.
We have come to school here, there is no teacher, so we have just to learn for ourselves because in 2 months' time we have an exam to do.
Baada ya kuwakosa walimu wao kuwatayarisha kwa mtihani huo, wanafunzi hawa wamekuwa wabunifu, angalau kujiweka sambamba na wenzao wanaosomea katika shule za kibinafsi.
2 multiplied by what is the
Ni majukumu mapya ambayo licha ya kuwa magumu, watoto hawa hawana budi kuyatekeleza.
We are facing a lot of problems this year. We are in badly needs of the teachers. As you see, even as you calculate this, I myself am not a teacher, and I'm not sure if I'm very accurate. The teachers themselves are the ones who can explain to us what you are doing.
Kwao, migomo ya mara kwa mara ya walimu wanaopigania haki yao ya mishahara ni jambo ambalo licha ya wao kuliunga mkono, linapaswa kushughulikiwa na serikali.
I advise the teachers that if you are suffering over here, we are the people of the later generation. They should develop us and not them, because one of these days they are going to taste the bitter cup of demise, while us we still remain to carry on the generations. So we should be brought up well.
Ikikumbukwa kuwa mitihani ya kitaifa haiwabagui na wenzao waliojaliwa kusomea katika shule za kibinafsi.
Why does in every year when the exams are released, the private schools are always the ones ahead of us? Because we are faced by strikes every now and then. Every year there's no year which misses a strike. Like this year when it started. It started with a strike, it's ending with a strike. What is happening to us?
Ni wazo linalowaacha na ujumbe mahususi kwa kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta.
We would like the government to obey the court law and pay the teachers so that they can come back to school.
He said that if he came into government, we will have no strikes. But here we are in his government, and yet we have strikes. So I'm pleading to him that he should end this strike as soon as possible.
Dua la kuku halimfikii mwewe, na wapiganapo fahali wawili ni nyasi ndizo huumia. Je, ni nani ambaye atasikia dua la wanafunzi wakati mgomo wa walimu unapozidi kunoga? Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Wasichana chini ya umri wa miaka 20, mtazamaji, wanaojipata na ujauzito wao hushindwa kustahamili uchungu ama machungu ya maisha baada ya kujipata pweke bila ya mtu yoyote wa kuwasaidia. Hata hivyo, kundi moja la kina mama limenuia kusaidia kina dada wenzao wanaopata mimba za mapema. Mradi wa Pick Me Up kumradhi, umewaleta pamoja wasichana waliojipata katika hali hii katika kaunti ya Nyeri. Pick Me Up ni mradi uliowaleta pamoja wanawake waliokutana katika mtandao wa Facebook. Carol Nderi anatuelezea zaidi.
Msichana anapopachikwa mimba akiwa na umri mdogo na hajakamilisha masomo yake, bila shaka hujihisi kana kwamba ndoto zake zimefikia tamati. Upweke unaomkumba pia anapodhalalishwa na jamii humfanya kupoteza matumaini. Ndio mazingira halisi wanayokumbana nayo wasichana hawa kutoka Nyeri walipojipata na ujauzito kabla hata ya kukamilisha masomo yao. Katika warsha hii iliyoandaliwa mjini Nyeri ili kuwapa wazazi hawa wachanga huduma za ushauri nasaha, wengi walikiri kuwa eti walidanganywa na vijana wenzao.
Wengine wanakukataa, wengine wanakudharau, wengine wanakwambia hata uabort because they are not sure that you are well, hiyo mimba yenye uko nayo ni yao.
Achana na mambo ya vijana.
Kijana atakudanganya tu afanye ukose kusoma, na ukikosa masomo dunia ni kama sio vile ilikuwa hapo mwanzo.
Hata mi pia nilidanganywa, nikaambiwa sijui nitaolewa nini, nikaacha shule, na saa hizi hatuko pamoja, niko peke yangu, tuliachana. Alinitumia tu akaniacha na mtoto, mi ndio huwanga nalea mtoto. Nimepitia mingi kumlea huyo mtoto mpaka nikaona life ni kama imefika mwisho.
Hili si tatizo linalokisiwa kuwa kubwa katika eneo la kati mwa Kenya, tatizo la ndoa za mapema, lakini ukweli usiopingika ni kwamba hii ni shida iliyopo kama inavyodhihirika kupitia wasichana hawa waliopata mimba kabla ya kufikia umri wa miaka 20. Kina dada hawa wamejitolea mhanga kuwasaidia wazazi wachanga kupitia mradi uliobuniwa Pick Me Up. Ni wazo lililobuniwa kupitia mtandao wa Facebook katika kundi linalowaleta pamoja kina mama.
Kwa naona wasichana wengi wanakuja hospitali wako wajawazito. Wengine they even come, they don't even know they are pregnant. Ameletwa na mama from school, in school uniform. Mzazi amepigiwa simu, come, your girl is unwell. Akifika amemleta hospitali, kumbe msichana ni kuzaa anazaa.
Today we are in Nyeri because of something we are calling Return Pregnant Girls Back to School. Girls who fall under 17 years, who get pregnant and then they drop out of school.
Kwa sasa mradi huu umewalenga wasichana 100 waliopata mimba kabla ya kufikia umri wa miaka 17. Kila mmoja atakabidhiwa rununu ya kumsaidia kuendeleza biashara ya mtandao. Kundi la Pick Me Up linanuia kushirikiana na wizara za elimu na afya kuhakikisha kuwa wasichana wanaoathirika na mimba za mapema wanasaidiwa kwa vyovyote vile. Carol Nderi, KTN News, County.
Mtazamaji, wengi wanaposikia jina la Tana Delta, picha ya kwanza wanayokumbana nayo ni vurugu ambazo zilishuhudiwa sehemu hiyo na kusababisha maafa. Japo lisilojulikana ni kuwa ni ngome ya watalii. Baadhi yao huzuru eneo la Kipini ambako maji ya bahari na yale ya mto hukutana, ila hayatangamani kwa pamoja, yani hayawezi kuchanganyika. Wenyewe wanasema bahari huwa hujiona ni tajiri na kutenga maji kwa kutenga maji ya mto Tana. Mbali na hayo, kuna ndege wa kipekee duniani ambao wanaopatikana sehemu hii ya Tana River. Hamza Yusuf alikuwa Kipini na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Karibu Kipini, kaunti ya Tana River. Unakumbana na picha tofauti ya kipwani kinyume na maeneo mengine ya kaunti hii. Kipini ni baadhi za miji yenye historia kongwe na kipekee kama wanavyosisitiza wazee wa hapa. Hata hivyo, masikitiko makuu ni kuwa wanadai wametengwa, wala hakuna aliyepa sikio kuarifu hoja zao kuhusu manufaa ya kiuchumi, hususan utalii ambayo yamo katika maeneo haya. Heri Hussein ni mkazi, anaeleza kwamba tangu utotoni hajaajiriwa na serikali wala shirika lolote, ila maji haya ya bahari na mto ndiyo tegemeo lake la maisha na jamii ya hapa kwa jumla.
Maji haya ni baraka Mungu alitutunuku sisi watu wa Tana River, sababu ni maji ya mto na ya bahari. Tunayotumia upande wa mpunga, upande wa kuzalisha mazao ya ndizi, upande wa kutumia kupikia, tunatumia maji haya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mbaraka.
Neema ya Mungu, Biblia ama kitabu kitakatifu Korani pia kinasema mahali ambapo maji ya bahari yanakutana na mto huwa ni baraka za Mungu palipo mahali hapo. Sasa kuna sayansi ambayo mimi mwenyewe sina ujuzi nayo, lakini maji ya bahari yanapokuwa yamejaa ni high tide, yanashinda maji ya mto nguvu. Kwa hivyo utapata ndio kama hivi sasa tunaona yako na rangi kama mbili, yako ya brown ni ya mtoni na yale mengine ni ya baharini.
Baraka hiyo kama wanavyosema imefumbua macho ya wengi na kuwapa hadhi kubwa sana. Mzee Faraja Hussein ambaye yuko mbioni kutekeleza majukumu ya kifamilia, tegemeo lake ni hapa hapa, lakini kazi yake hii ya uvuvi imekumbwa na changamoto chungu tele, kwani hapati usaidizi wowote kutoka serikali. Mbali na hayo ni kwamba watalii wengi waliopashwa habari kuhusu vivutio hivi walitembea hapa kujionea mbali na kutaka kufahamu kile kinachoonekana kama miujiza ya Tana River.
Are happy and happy when you join with us and see what's happening inside the Kenya to Saudi people told you the exactly picture.
John Tufani ni mzaliwa wa hapa, babake marehemu mwenye asili ya Kitaliano Alikuwa mojawapo ya waanzilishi wa Kipini.
Wako na pahali ambao ni zaidi ya dhahabu, wako na pahali ambao ni zaidi ya dhahabu. Uko na bahari, uko na mto, uko na wanyama, hakuna zaidi ya hiyo.
Historia ni kwamba ni tarafa ndogo, lakini utawapata Wakenya wa tabaka mbalimbali waliovutiwa na umaarufu wa eneo hili. Baadhi yao walifungua biashara za kusukuma gurudumu la maisha, mbali na kufanya ndoa ya asili ya hapa kama njia ya utangamano baina ya jamii. Na kwa kuwa sasa wana serikali ya ugatuzi, matumaini ni kupata mabadiliko kupitia wizara husika katika eneo hili, huku wakitaka serikali nzima kuzingatia Kipini kama eneo la kivutio, kwani yana mengi ya kustajabisha. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, Kipini katika kaunti ya Tana River.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi jioni hii. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena tuendelee na taarifa za KTN Leo Wikendi. Ikiwa ni siku ya Jumapili, bila shaka huwa tuna makala ya mwanamke ngangari, na ule uhuru wa wafungwa katika idara za magereza katika siku za hivi karibuni umeonekana kubadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa. Wafungwa sasa wana uwezo wa kupalilia vipaji vyao bila vikwazo vyovyote. Yote haya yametokana na juhudi za mwanamke mmoja kwa jina la Wanini Kireri. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu kwenye makala ya mwanamke ngangari.
Naam. Leo kwenye makala yetu ya mwanamke ngangari tunamwangazia Wanini Kireri. Ni mwanamke ambaye amesaidia pakubwa katika kufanikisha mustakabali wa idara za magereza. Nini haswa kimekuchochea ili kuboresha uhusiano mwema baina yako na wale wafungwa?
Oh, yeah. Nilianza sana sana marekebisho ya magereza nikiwa officer in charge mwaka wa 2003 huko Lang'ata Women Prison. Na wakati huo basi niseme ya kwamba magereza hayakuwa mazuri, na ile hali wafungwa tulikuwa tunawaweka vile tulikuwa tuna warekebisha haikuwa katika hali ile inatakikana, yani katika ile international standards on the treatment of offenders. Na basi katika hiyo hali ndio kukawa kuna pressure mingi hata kutoka human rights organizations. Na mimi pia mwenyewe nikawa nimefanya gereza by then, by 2003, karibu miaka 15, na pia hata mimi sikuwa nafurahishwa na hali ile ilikuwa inaendelea katika hizi magereza zetu.
Usilolijua ni kuwa Wanini alilazimika kukatiza ndoto yake ya utotoni kutokana na changamoto za maisha na kujitoza katika kazi hii inayoaminika kuwa ya wanaume. Je, katika utotoni mwako uliwahi fikiria labda siku moja utajipata katika nafasi ambayo unayo sasa?
Hapana. Katika utotoni mwangu, dream yangu haswa nilikuwa nataka kuwa air hostess. Kwa sababu nilikuwa na admire vile wako vile ndege ziko juu, and I think for me I just wanted to tour the world.
Kutokana na jitihada zake, hali ya kina mama katika magereza imeboreka kwa kiasi kikubwa. Wafungwa wanamfahamu kuwa mtetezi wa wanyonge.
Madam Wanyinyi namjua kama mcha Mungu ambaye ni mtu ametuelimisha kwa reform, ambaye ametuletea shule. Tuko na shule hapa, tuko na makanisa, tuko na sherehe kama hizi, tuko na entertainment ambaye ziko mahali hapa. Tumekuwa tumebadilika kabisa.
Wa huyo ni macho, huyo ndio kiongozi, huyo ndio kwa nini tuko hapa siku ya leo.
Yaani yeye akikaa chini angalia talanta ambayo vijana wako nayo, anaongezea maarifa yake.
Ngoma, densi na mitindo ya aina hii ni mojawapo tu ya matunda ya jasho la Wanini Kireri.
Je, unaweza kujiita mwanamke ngangari?
Ndio, naweza kujiita mwanamke gangari kwa sababu nimeweza kufanya hayo, nimeweza kufanya kwa muda wa miaka hiyo 30 nimekuwa katika idara ya magereza, na nafurahia kuwa huyo mwanamke mwenye aliweza hata pahali alipelekwa ikawa ni mazingara ya wanaume, nikaweza kufanya kazi yangu nikiwa najisikia niko sawa, natoshea. Anybody, any woman can perform any duty today, any job today, whether it's in the men's world, whether it's in the women's world, and they shouldn't fear, they should take courage, and they have what it takes.
Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mabao ya Collins Mbesuma na mchezaji Winston Kalengo yameilaza Harambee Stars mabao 2-1 na kukiongezea kibarua cha Kenya kwenye mchuano wa kundi la A kufuzu kwa dimba la bara la Afrika mwaka 2017. Kenya ilikuwa ya kwanza kuona lango kupitia mchezaji Michael Olunga, lakini vijana wa Bobby Williamson wakakosa kuwa imara zaidi na kupoteza mechi hiyo mbele ya mashabiki wa nyumbani.
Ni Harambee Stars katika mashambulizi, lakini ushindi wa 2-1 ukawa ni wa Chipolopolo. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Hamna tatizo, kuna mechi nyingine ambayo inatarajiwa kuchezwa, labda tutajitahidi zaidi kupitia vijana wetu wa nyumbani na ikiwezekana pia waombe usaidizi wa Julius Yego kupitia mtandao wa YouTube pale. Hata hivyo, kwingineko, timu ya Top Fry kutoka Nakuru ndio mabingwa wa mwaka huu wa msururu wa kitaifa katika mchezo wa raga wachezaji 7. Nakuru walipata ushindi huo baada ya kunakili jumla alama 89. Timu ya Mwamba nao ndio washindi wa mkondo wa Kabeberi baada ya kupata ushindi wa alama 26-22 dhidi ya Impala kwenye fainali ya mashindano hayo.
Hayawi hayawi hatimaye huwa. Baada ya timu ya Nakuru kushindwa kutoa taji la msururu wa raga ya wachezaji 7 nchini kwa miaka, hatimaye leo ilikuwa ni awamu ya vijana hao wa Nakuru kusherehekea ushindi. Nakuru walishinda msururu huo baada ya kunakili alama 89 kiujumla baada ya awamu zote 5 za msururu huo. Top Fry walipata ushindi kwenye msururu wa Prince Luna Dala Sevens. Hii leo licha ya kubanduliwa nje ya kinyang'anyiro hicho cha Kabeberi kwenye robo fainali, timu hiyo iliweza kutoa ushindi kwa wingi wa alama.
When we started the series, we didn't imagine we could win it. And 4 weeks into the series, now we fought so hard to reach where we are right now.
I think it's an amazing feeling, just sinking in. But from the onset, we set our goals and we believe that we could be champions. And from there on, we started working towards it.
Wenyeji wa mashindano ya Kabeberi Mwamba RFC waliibuka washindi wa mkondo huo baada ya kupata ushindi wa alama 26-22 dhidi ya Impala kwenye fainali ya mashindano hayo. Huku hayo yakijiri, shirikisho la raga nchini limetangaza kwamba mashindano ya Safari Sevens yataandaliwa ilivyotangaza, na shirikisho hilo linatarajia kampuni ya Safaricom kuingilia kati na kutoa udhamini wa mashindano hayo.
Hopefully by Monday, a decision will be made, and I'm able to announce that our tournament is back on track. But yes, I want to say that that tournament has been 19 years from inception, 1995. So this year will be 19 years, and we've never had a year without it.
Timu ya Homeboys ilipata ushindi wa taji la plate huku Top Fry Nakuru akishinda taji la kinadada. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na hatimaye mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Isaiah Kiplagat amesema kuwa Kenya haijakuwa ama haiko tayari kuandaa mashindano ya riadha ya chipukizi. Kiplagat amesisitiza kuwa Kenya sharti iweke mikakati kabambe katika usimamizi na pia kukarabati baadhi ya miundo misingi yake. Kenya inatarajiwa kuandaa mashindano ya riadha ya chipukizi mwaka 2017.
Championship which may not be successful. Why? Because there are so many things which have not been done. The secretariat has not been set, is not in place, and it's a secretariat that drives the organization. So if the secretariat is not there, who is going to drive the organization? First, we don't have The infrastructure. Nyayo Stadium that was supposed to be used, which we are going to use it, needs to be stripped. The tartan is worn out, and the IF cannot accept the usage of Kasarani for competition. No, sorry, Nyayo for competition. We need to have, we don't have warm-up track at Nyayo. Nyayo around there, there's no warm-up track. The city government said they are going to make a tartan track at City Stadium. They are not ready.
Na mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo weekend, kuanzia mwendo wa saa 10 pale tulikuwa na mbiu, kaja kipindi cha mandhari na hata kile cha Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunafanikisha ama tunasaidiana kufanikisha taarifa hizi kukuletea kwa njia ambayo inayostahili. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri.